Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Njombe kuchukua hatua kali kwa wote waliohusika na upotevu zaidi ya shilingi bilioni 1 za vyama vya ushirika. Tupate taarifa kamili.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo alipozungumza na watumishi wa mkoa wa Njombe wakati wa majumuisho ya ziara yake ya kikazi ya siku 7 mkoani Njombe, ambapo amesema kati ya fedha hizo shilingi milioni 532.7 zilipotea katika SACCOS ya Kurugenzi Njombe na shilingi milioni 900 zilizopotea katika chama cha ushirika cha akiba na mikopo kiitwacho Wafanyabiashara Njombe SACCOS. Waziri Mkuu Majaliwa amewaagiza wakuu wote wa wilaya kuwatumia warajisi wa ushirika kuimarisha ushirika mkoani Njombe ili ushirika ulete tija kwa wananchi na sio ushirika unaoambatana na harakati za kugawa watu.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni yako. Upotevu wa shilingi milioni 532 kwenye SACCOS Kurugenzi. Na sisi tumesema wafanyakazi hawa wakiungana pamoja wakaweka akiba yao, anakuwa na nafasi ya kukopa tena kwa masharti nafuu kabisa. Kila mmoja atakuwa na uwezo wa kufanya jambo lake, atajenga nyumba, atanunua gari. Huu milioni 532 ni mtaji wa kutosha. Hawa waliotafuna, peleka wakaguzi wako waende wapekue kwa kina, tujue nani ametafuna fedha za wafanyakazi kwa Kurugenzi SACCOS.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu amemtaka mkuu wa mkoa huo kuchukua hatua dhidi ya watendaji wakuu wa wilaya ya Makete, akiwemo mkurugenzi wa halmashauri hiyo, mweka hazina ofisi. Amesema anazo taarifa za kushukiwa kwao kuhusika na upotevu wa shilingi milioni 71 zikiwemo shilingi milioni 41 za UNICEF, huku akidaiwa kujihusisha na vitendo vya utoaji rushwa kwa vyombo mbalimbali ubadhilifu huo. Licha ya watumishi hao, Waziri Mkuu amemtaka mkuu wa mkoa kumchunguza na kumchukulia hatua ofisa ardhi wa mji wa Njombe ambaye anatuhumiwa kuuza viwanja mara mbili, kuchukua rushwa na kujipatia viwanja vingi kwa bei nafuu na kuviuza kwa wananchi kwa bei ya juu. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amesema atawaelekeza mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali CAG, msajili wa hazina na mrajisi wa ushirika kuanza kufuatilia malalamiko kuhusu umiliki wa kiwanda cha chai cha Lupembe pamoja na kufuatilia mwenendo wa mgawanyo wa hisa za kiwanda hicho. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.